Kilio chenu viongozi wa matawi. Katika jambo lilikuwa linatuumiza sana sisi wana Yanga, na hapa viongozi, mimi najiweka kwa mashabiki, ni sisi hasa wanachama ambao tupo kwenye matawi na tumejisajili, alafu tunachelewa kupata jezi. Yaani haiwezekani mimi mwanachama wa Yanga nimelipa kadi yangu, niko Morogoro, niko Mwanza, nipo Kigoma, nachelewa kupata jezi ya klabu yangu. Haiwezekani. Kilio hichi uongozi wa Young Africans umekisikia. Uongozi ukamruhusu na Nasreddine Nabi anaendelea na changamoto zake nyingine. Maneno yakaanza. Sasa Nabi kaondoka, Yanga vipi? Vipi? Hawa Yanga tena tayari watashuka. Ndugu zangu viongozi, niwaambie, aliyemleta Nabi nchi hii ni hawa. Na hawa walituambia toka siku ya kwanza, huyo tu mliomleta huyo ni profesa wa mpira. Ameondoka, tumekubaliana ni profesa, si ndio? Sasa leo kwa heshima na taadhima, mabibi na mabwana, vyuma vilivyomleta Nasreddine Nabi leo hii vinataka viwatangazie kocha mwingine wa Yanga Africa. Leo ndio wataelewa tunaposema ni kivumbi na jasho. Kivumbi ndio hichi tunachokiamsha hapa. Kijana wenu kama mnavyonijua, friji alifanyaje? Hii siri nimeitunza kweli kweli, nimeitunza mno. Kwa sababu gani nimeitunza? Nilikuwa nafika nyumbani usiku na waza, kweli Yanga tumempata huyu kocha kweli? Kafika siku nikamfuata injinia, bwana umenitania au kweli kichuma kimekuja? Akanambia kweli mdogo wangu, malengo yangu mimi msimu huu unaofuata ni kuleta taji la Afrika nyumbani. Sasa huwezi kuweka malengo hayo kama uchukui chuma kweli kweli, si ndio bwana? Sasa mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, macho yaelekezwe mbele. Na najua hapa hatuelekezi peke yetu, na nyie pia elekezeni. Kocha wetu mshamtoa sauti siku ya kwanza.
Studio, studio.
Wakati studio akiweka sawa, mabibi na mabwana, nipende kuwatambua.